Afrika, na hii bado tuko katika sehemu yetu ya tatu ya Changamka Afrika, na leo hii katika za interview pia tumebahatika kuwepo hapa na mgeni kutoka anaitwa Dr. TR Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Dawa hii sijui inahusu nini, na yeye yuko hapa atajielezea yeye mwenyewe. Tumetoka kuwa na kina Amani Ndimbo pamoja na Isaya Mganda katika sehemu ya kwanza ya discussion yetu, mazungumzo yetu au mada yetu ya leo, tukiangazia matumizi ile ya athari za matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu michezoni, na muda huu tuko na dokta hapa. Dokta, karibu sana, heshima yako bwana.
Asante sana. Asante sana.
TR Msigwa.
Karibu sana
Asante.
Mimi hapa huyu naitwa Jeffrey Steven Mbando, lakini hapa yuko Rebecca Mkisi ndio utakuwa nasi hapa.
Rebecca Mkisi.
Asante sana.
Naam. TR Msigwa, tunakukaribisha tena, lakini kubwa nataka tufahamu wewe ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9, ndio?
Ndio.
Kwa nini umekuwa mvumbuzi wa hii dawa, na pia kwa nini hii dawa baada ya kuivumbua ukaipa jina la 4A9?
Nikushukuru kwa kunikaribisha katika TV yenye jina zuri Tabibu, na kilichonifurahisha zaidi kukuta jina Changamka Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipa hamasa zaidi na kubadilisha hata ule mtazamo nilokuwa nao.
Ndio.
Waafrika tunatakiwa tuchangamke ili tuweze kuleta heshima taifa letu na kupiga hatua zaidi kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm.
Mimi naitwa Twaibu Rashid Ramadhani Msigwa, kwa ufupi tukafanya TR Msigwa. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma lakini naishi Dar es Salaam na ni mtu ambaye takriban sasa mpaka leo 49 ina miaka 24. Na nimefanya kazi hii kwa muda mrefu na nimefanya tafiti kwa muda mrefu, na hasa nilifanya shughuli zangu Zanzibar, lakini hasa nikaenda pale Ifakara Kibaoni, na dawa ya 49 ikawa maarufu sana katika sehemu zile zote, na tukakusanya ushuhuda ambao ushuhuda tulilazimika kuwaandikia wakati wa Kikwete yuko madarakani, tumuombe dawa hii ingie katika utaratibu wa hospitali kutokana na vile tulivyoona inavyofanya kazi na kuona dawa za wenzetu na dawa zetu kuna tofauti kubwa sana.
Mm.
Lakini changamoto ilikuwa ni sheria. Changamoto ilikuwa ni sheria. Tulikuwa miaka yote hiyo tulikuwa hatuna sheria ya kuzitambua rasmi dawa zetu. Kwa hiyo ikalazimika tuwe, Jakaya alipoanzisha ile bunge la katiba, tukaona tuongee na mzee Kingunge namna gani anaweza akapeleka ujumbe wetu tuwe na sheria ambayo sasa inazitambua dawa yetu. Kwa hiyo bahati mbaya nzuri hatujapata katiba mpya, lakini tunashukuru serikali imefanya jambo zuri sana, ambao ndio maana nikasema nashukuru hii Changamka Afrika.
Mm.
Wizara ya Afya imefanya jambo la maana sana kupitisha sheria ile ambayo sasa inazitambua rasmi kuwa ni dawa. Changamoto ile ambayo ya kusajili dawa, kuna kutizama uhalali wa dawa na taratibu zote zile.
Mm.
Tunamshukuru Mungu tumevuka salama na hatimaye sasa mwezi ulioisha tumepata baraka hiyo kwa dawa sasa imeshasajiliwa rasmi. Kwa hiyo hii ni 4A9 kwa ufupi. Kwa hivyo lakini kwa nini nimeita 4A9?
Mm.
4A9 ni mahesabu, ile nne pale ilikuwa inaashiria kuwa tumeweza kutengeneza dawa ambayo inakwenda kuimarisha mfumo wa kinga, na kinga zinavyoimarika ndio maradhi mengi yanapata jawabu katika mwili. Kuna njia mbili katika kumtibu mwanadamu. Tofauti na elimu za maombi, elimu tu ambazo za kutatua tatizo la mtu. Kuna elimu ya kwanza ni kutumia upasuaji. Inaweza kuna tatizo, madaktari wakapasua, wakatoa ile tatizo, wakamshona mtu akaendelea kuishi. Lakini kuna njia nyingine kujaribu kuondoa tatizo lenyewe bila kutumia upasuaji. Kwa hiyo tuliamini mahesabu yetu yamekuja kulenga uhalisia wa mwanadamu. Ndio maana tukaweka nne, na nne inaashiria mwanadamu kutokana na historia yake.
Mm.
Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, na ndani ya udongo kuna maji, kuna hewa, kuna moto. Kwa hiyo ni vipengele muhimu, ni mahesabu yaliyokamilika kumfanya mwanadamu awe tamamu, awe sawa sawa. Lakini herufi ya pili ni herufi ambayo inamtaja mama yangu anaitwa Asha. Kwa hiyo niliweka pale kumwenzi na kumkumbuka mchango wake alivyonilea na kunithamini, nisisahau katika safari ya maisha yangu kuwa nilikuwa na mtu muhimu ambaye alisaidia maisha yangu na alinilea vizuri.
Mm.
Kwa hiyo niliweka ile herufi pale kuwa kama ishara ya kunikumbusha kuwa nilizaliwa na nililelewa, ndio maana niko hivi leo. Kwa hiyo kuweka pale kwa niaba ya kumkumbuka. Lakini tisa, Unajua zamani tulikuwa tuna yale mawazo ya kuandika andika proposal, kujaribu kuomba msaada kutokana na uwezo ule. Lakini tukakutana na mtu mmoja mwenye kiwanda kikubwa, tulikutanishwa na watu kiwanda kikubwa, lakini kumbe mwenzetu tulikuwa naye kimwili, tulikuwa naye kiroho. Kwa hiyo aleta wataalamu kutoka Korea kuja kuchunguza ni mti gani na una nini ili aweze kutoka katika hatua yetu tuende katika hatua nyingine. Sisi tulikuwa tunamwamini kutokana yeye alikuwa na uwezo, lakini sisi tulikuwa hatuna uwezo, lakini tuna nguvu fulani ya taaluma. Kwa tukaona tukishirikiana kwa watu wawili tunaweza tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kumbe mwenzetu hakuwa hivyo. Baada ya muda mrefu kupita miezi miwili mitatu, akaniambia bwana, nashindwa kuwekeza pesa kwa sababu wataalamu wangu wameshindwa kujua mti huu kuna nini ndani na ni mti gani. Au nikaona hii mambo ya kuomba si jambo zuri. Kwa hiyo ningepotea katika ndoto yangu, ilikuwa nakwenda kupoteza safari ya ndoto yangu. Kwa hiyo nikaweka tisa. Tisa inikumbushe kuna watu wavivu wa kufikiri ambao hawawezi kutumia uwezo mzuri katika safari ya maisha. Wanaweza wakakukwamisha au wakakopi kile unachokitengeneza kwa faida zao. Kwa hiyo jina fupi la 4A9 ni hiyo. Kwa hiyo tafsiri fupi na 4A9 iko hivyo. Naam.
Na tunapozungumzia hii dawa sasa, ni mchanganyiko wa miti shamba gani au miti gani ambayo ikapelekea sasa kuunda hii dawa, na hii dawa inatibu magonjwa namna gani?
Kwanza si busara kusema yote unayojua, na hata kama utaratibu uliokuwepo wizarani ambao sifikiri kama ni rafiki zaidi, lazima utaje mti ule, jina lake na jina la Kilatini, na lazima ueleze unapatikana wapi na nini, lakini hakuna makubaliano ya kisheria kwa sababu wewe ni binadamu, unaweza ukabadilisha mawazo wakati wote, na unaweza ukatoa dawa ile ukaenda kutengeneza mbadala kwa njia ya chemical na njia zingine. Kwa hiyo wizara hapa kuna udhaifu fulani bado tunazungumza nao, lakini ni mti ambao unajulikana na unapatikana katika sehemu fulani, ni dawa ambayo imetengenezwa kiufundi. Ni vizuri, ni ngumu sana kuiba hata kama tumeweka huo mti hadharani, lakini ni ngumu sana kuiba kutokana na ule ufanisi wenyewe wa ile dawa 4A9. Lakini 4A9 msingi wake ni kuongeza kinga ya mwili, na tumeisajili kwa jina hilo, kwa maana inakwenda kuongeza kinga, inakwenda kusaidia watu wa sukari, inakwenda kusaidia watu wa madonda ya tumbo. Lakini huko nyuma wakati wa utawala wa ndugu yetu Jakaya tulijaribu kuanisha magonjwa mengi yaliyopata ufumbuzi baada ya watu kutumia dawa ya 4A9. Lakini tumeshukuru tena kwa awamu hii kwa sababu tutajaribu kushirikiana wakati tunakwenda kukusanya utafiti, kukusanya maoni ya watumia dawa, tutajaribu kushirikiana na wizara husika, watoe mtu wao na NEMC watoe mtu wao, ili tuwe timu ambayo inakwenda kuona uwezo wa dawa zetu za ndani na vile vile kuondoa dhana kama kuna watu wanaweza wakashawishiwa wakatoa maelezo tofauti na uhalisia wenyewe katika. Kwa mimi naamini Tanzania tungekuwa tunajali au tungekuwa tunachangamka kifikra, kama jina nililolikuta leo Changamka Afrika, wa Tanzania tungekuwa tunachangamka, hatuna sababu ya kwenda kuomba msaada wa dawa nje ya Tanzania, kwa sababu mgonjwa anachotaka ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hahitaji utoke Marekani, utoke Uingereza, utoke wapi. Anachotaka mgonjwa kama alikuwa anasumbuliwa na madonda ya tumbo, madonda yaishe ili aweze kupiga hatua. Kwa hiyo kwa umahiri na ufanisi wa dawa ya 4A9 tulikuwa kwa magonjwa haya ya ukosefu wa kinga mwilini tulikuwa tuna jawabu stahiki. Lakini sio hivyo tu, dawa yetu haiendi kutengeneza kinga mbadala. Ni sawasawa uko na gari ile ikapata pancha, ukachukua tairi nyingine ukaweka. Dawa yetu inakwenda kuimarisha ule uhalisia wenyewe. Kwa hiyo kuna tofauti dawa za kimagharibi na dawa yetu. Dawa ya kimagharibi inakwenda kutengeneza kinga mbadala wa ile kinga. Ndio maana unaweza ukaacha dawa ile ambayo unatumia kuimarisha kinga, uhai wako ukawa umepotea, kwa sababu utakuwa umeua dawa nyingine, kinga zingine, unaishi kwa msaada wa kinga nyingine. Kwa hiyo unapoikatiza ile kinga nyingine, uhai wako unakuwa uko hatarini. Kwa hiyo hapa tumecheza au tumezidi mahesabu wenzetu ambao wanaitwa na wanasayansi bingwa duniani. Kama tutaendelea kuwa na mtazamo huu wa rais huyu tuliokuwa naye, naamini tunaweza tukaleta mapinduzi makubwa kwanza ya kiuchumi, lakini vile vile heshima yetu. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuomba. Kuomba kunamfanya mtu aonekane uwezo wake wa kufikiri ni mdogo.
Mambo mengi yanaweza yakatokea, lakini na imani 4A9 inakuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kabla hivyo hata Zambia, Malawi, mimi nimekwenda kuishukuru Malawi, nimekwenda pale Blantyre, nimekwenda Mzuzu kuwashukuru. Wao wameanza kuitangaza katika taifa lao kabla haijasajiliwa huku, lakini Zambia wameanza kuipitisha kabla haijasajiliwa Tanzania. Kwa hiyo kuchelewa kufanya mambo kwa haraka kunazidi kupunguza kasi ya maendeleo katika safari ya maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana Waafrika tukachangamka ili tukaweza kutoka katika hatua moja tukaenda katika hatua nyingine.
Mtazamaji, tupo na daktari hapa JTR Msigwa, Twalibu Ramadhani Msigwa, si ndio?
TR Msigwa. Mm.
Yuko hapa na yeye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9, dawa ambayo hakika inatibu maradhi mbalimbali, lakini pia inaboresha kinga ya mwili, lakini pia wale ambao wana vidonda sugu vya tumbo pamoja na kisukari, na inaboresha kinga.
Yeah.
Tukizungumzia kinga, najua watu wengi wanajua kwamba upungufu wa kinga mwilini inasababishwa na virusi vya ukimwi.
VVU.
Kwa hiyo na kumbe sio kweli, maana kinga yako inaweza ikashuka tu kutokana na magonjwa mbalimbali kama kisukari na magonjwa mengine, pressure.
Lakini kumbe si kweli. Mm. Pressure.
Kwa hiyo dawa hii imekuja kufanya mapinduzi kama unavyomsikia hapa akiweza kuzungumza. Lakini kubwa ni kwamba kama una swali lolote ambalo unataka kumuuliza pa dokta, upige kupitia